Wakati miili 11 kati ya 16 ya watu waliofariki dunia kwenye ajali iliyohusisha magari matatu katika mteremko wa Simike jijini Mbeya ikitambuliwa, majeruhi wameeleza matumaini kutokana na huduma wanayopata. Ajali hiyo ilitokea Juni 5, 2024 baada ya lori aina ya Scania likifeli breki na kuligonga gari dogo kisha kuligonga basi aina ya Toyota Coaster iliyokuwa na abiria pia. Ili ajali hiyo ilihusisha pikipiki, bajaji na guta. Katika ajali hiyo watu 13 walifariki papo hapo na 18 walijeruhiwa. 8 walipelekwa hospitali katika chumba cha uangalizi maalum ICU, ambapo baadaye idadi ya vifo iliongezeka kufikia 16. Akizungumza siku ya jana Juni 7, 2024, muuguzi mkuu wa hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya ambapo miili na majeruhi walipelekwa, Petro Seme amesema hadi saa 5 asubuhi miili 11 ilikuwa imetambuliwa na 9 imechukuliwa na ndugu kwa maziko. Amesema miili hiyo mitano ilikuwa haijatambuliwa. Muuguzi huyo amesema madaktari wanaendelea kupigania uhai wa majeruhi waliobakia ili warejee katika hali zao za kawaida. Majeruhi wanaendelea vizuri wakiwamo waliokuwa kwenye uangalizi maalum. Timu yetu ya madaktari inaendelea kutoa huduma. Majonzi ni mengi kwa ndugu waliopoteza wapendwa wao. Seme ameongeza kuwa hadi sasa wanaendelea kupokea wadau na viongozi mbalimbali wakiwemo wa kisiasa kuwajulia hali majeruhi na kutoa salamu za pole kwa waliopoteza ndugu zao. Onesmo Richard, mmoja wa majeruhi, amesema akiwa anatoka Tunduma kufundisha kwaya hakuelewa kilichotokea na baada yake alijikuta hospitalini, ingawa safari ilikuwa nzuri tangu mwanzo. Tulipofika milima ya Mbalizi Iwambi tulipishana na magari mengi ili tulikuwa salama. Nashukuru kwa sasa naendelea vizuri na huduma zinazotolewa za uhakika. Walijua mguu umevunjika ila wamesema uko vizuri, tunasubiri kwa huduma zaidi. Naye Sofia Kamwela amesema walikuwa wakielekea Tukuyu msibani ndipo walipata ajali hiyo na kwamba hakujitambua kwa chochote zaidi ya kujikuta yupo hospitali. Nimechubuka mkono, mguu na maumivu ya kichwa. Nilikuwa na mama yangu Martha Kalinde ambaye sijajua kama atakuwa mzima au yu hai ama yuko wapi. Tunashukuru huduma ni nzuri za madaktari. Hayo ni baadhi ya maoni ya wale waliopata majeraha mara baada ya kuweza kupata ajali ya pale Simike Iwambi kule ambako gari aina ya lori liliweza kupata kufeli breki mara baada ya kuweza kugonga magari madogo, lakini pia kugonga pikipiki, bajaji pamoja na guta na kupelekea watu 16 kuweza kufariki dunia, huku miili 11 ikiweza kutambuliwa na ndugu zao. Mimi ni Ezekia Mtere, kikubwa usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.